Lakini ile JPM ile sisi huku tumeifurahia sana. Mimi binafsi nimesikia hapa, roho yangu imefurahi sana, kwa sababu
Jina zuri ambao tayari na mwenzi rais wetu John Pombe Magufuli.
BMG PamojaDaima.
Tumependekeza tu hilo jina, tumeona linafaa, tumeliweka. Lakini daraja lenyewe ukumbuke kwamba linajengwa na linajulikana sasa internationally, na utakaposema Kigongo Busisi nani anajua? Lakini ukisema hili ni daraja la JPM, wanajua JPM ni rais wa nchi. JPM ndo aliyetoa fedha za kujenga daraja hili karibu bilioni 700 au bilioni 699.2, na linajengwa hapa kama alivyopendekeza mwenyewe. Na kwa nini tusiliite jina lake hilo? Na tutabadilisha hivyo kama nilivyosema kwenye mikataba ile, sababu tuliandika jina fulani ili kusudi huu ni mkataba. Kwa hiyo lazima mtu ajue unajenga nini, mahali gani. Kwa hiyo sasa badala ya kuweka jina ambalo lilikuwa halijawekwa wakati ule, tukaweka tu Kigongo Busisi. Kwani hizo vivuko vinaitwaje? Kwa nini navyo visiitwe Kigongo Busisi? Nimepewa majina kwa mjibu wa ili watu waelewe ni kivuko kipi. Hapa tumeweka hiyo makusudi, na kama nilivyosema kule, mwenyewe anaweza kakataa kwa sababu we didn't even consult him. Kaweka tu hivyo, lakini atakapokuja kusema kwa nini mmeweka mistake, tunasema asante, samahani mzee, ila sasa tumeandika. Kwa hiyo tumeweka tu ili sasa lijulikane kwamba hapa kuna daraja linaloitwa JPM.
ndugu zangu wote tuliohudhuria hapa, wakandarasi, wadau wote wa maendeleo, wananchi wa Kigongo na Busisi, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili. Leo nafikiri wana Mwanza wote na wadau wote wa maendeleo nchini, kile ambacho tulikuwa tunakitarajia leo tumekisikia. Mheshimiwa Mzee Engineer Mfugale katuletea ujumbe huu wataalamu waliopendekeza kwamba sasa daraja letu linajulikana kama daraja la JPM. Kwa hiyo sio Kigongo Busisi, ni daraja la JPM, kwa Kiingereza JP Magufuli Bridge. Lakini ile JPM ile sisi huku tumeifurahia sana. Mimi binafsi nimesikia hapa, roho yangu imefurahi sana, kwa sababu ni kama huko mlikokuwa mlikuwa mnafikiri pamoja na wananchi wa Mwanza. Hiko ndio ambacho walikuwa wanakitegemea. Na mimi niseme tu, JPM anajulikana dunia nzima, ni mmoja tu. Kama yuko mwingine, Waswahili wanasema atakuwa wa kuchonga. Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya makubwa sana. Daraja hili la Busisi lina historia kubwa sana kwenye mkoa huu, limetajwa sana katika awamu zote tano, lakini Rais Magufuli ameamua kulivalia njuga, na kama Injinia Mfugale alivyosema, tulimsikia akisema kwamba kuna siku kweli ana historia nayo na ameshuhudia likipoteza maisha ya wananchi. Na rais wetu ni mtu wa vitendo na mwenye huruma kubwa kwa binadamu na wananchi wenzake. Kwa aliamua kulivalia njuga kama linavyosemekana, ufadhili wa daraja hili ilikuwa inaonekana kama ni hasara. Lakini mimi niseme Mheshimiwa Injinia Mfugale kwamba hili ni daraja la kiuchumi. Barabara hii ni ya kiuchumi. Kama ulivyosema, kutoka Kongo ya Mashariki kuunganisha na Kenya. Hii ndio ruti fupi zaidi. Na kwenye uchumi mimi sio mbobezi sana, lakini inasemekana gharama nyingi ya bidhaa na huduma kiwango kikubwa ni gharama ya usafirishaji. Kwa Kisukuma wanasema transport costs. Kwa hiyo Kwa uwepo wa daraja hili, na wote wenyewe ni mashahidi, kero inayotokeaga hapa wakati mwingine, pamoja na juhudi kubwa za serikali kuweka vivuko vya kutosha, lakini nyinyi ni mashahidi, kivuko kimoja tu kikienda service, kinachotokea hapa, pamoja na nguvu kubwa ya serikali iliyowekwa. Kwa hiyo uwepo wa daraja hili, kama ambavyo rais mwenyewe alishasema wakati ule, itasaidia sana uchumi wa mkoa wetu, lakini itatoa mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Injinia Mfugale, tunaomba utufikishie salamu zetu za wanamwanza kushukuru kwanza kwa ujenzi wa daraja hili ambalo sisi tunajua litakuja kumgusa kila mwananchi, lakini na kuongeza mchango wetu kwenye maendeleo ya taifa na uchumi wa nchi. Lakini la pili, tumefurahia zaidi nikizungumza kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza, na ninajua kwa niaba ya kanda yote hii na wapenda maendeleo, jina hili limetugusa sana, na sisi tulidhani kwamba jina hili ndio linaweza kuweka heshima stahili ya juhudi hizi zilizofanywa. Kwa sababu uwekezaji huu wa takriban bilioni 600 na ushee si kitu kidogo. Lakini sio huu tu, mimi niseme sasa hivi nchi yetu inajengwa Julius Nyerere Hydropower Project ile kule Rufiji, lakini tunaona standard gauge inajengwa, tunaona viwanja vya ndege vinajengwa, tunaona programu za maji zinajengwa, tunaona programu za elimu kubwa zinajengwa. Hii ni kitu cha kutiliwa mfano, na kwa kuweka jina hili sisi hatuoni tu jina hili linastahili kwa ajili ya daraja. Jina hili linastahili kwa maana kwamba historia hii itaishi milele, kusema kwamba aliwahi kutokea mzalendo ambaye alijitoa sadaka kwa ajili ya nchi yake. Hilo sisi ndio kubwa zaidi. Daraja ni kitu kimoja, lakini sisi tunaona jina hili ni kwa ajili, hatuna mambo mengi, hatuna jambo la kumlipa kwa mambo makubwa anayofanyia nchi yetu. Tunaamini kuweka hii itakuwa kumbukumbu kwa vizazi vingi vijavyo, ili na kizazi cha sasa na vijavyo vipate sehemu ya kuweka kipimo cha uzalendo na kuipenda nchi. Hilo ndio kubwa zaidi. Mimi naamini kwamba pamoja na maendeleo haya, lakini nafikiri kubwa Rais Magufuli ambalo Mungu kamweka ni kwa ajili ya kuwa somo na reference ya kipimo cha uzalendo na kujitoa kwa ajili ya nchi. Sisi tumshukuru sana kwa haya anayotufanyia, ni mengi, lakini tukushukuru sana wewe kwa wazo hili ambalo ni kubwa la kizalendo, pamoja na mengine mengi ambayo mmeyafanya wewe na ofisi yako. Na sisi tuahidi kwamba miradi hii sisi kama tulioko kwenye eneo hili, kwa niaba ya Watanzania wote, tutaipa heshima stahili kwa kuilinda na kushiriki kuhakikisha kwamba inakamilika kwa kiwango kilichopangwa. Mimi nikushukuru sana na vile vile nikutakie kila laheri kwenye kazi hizi zingine. Na umesema inaonekana kama una haraka ya kustaafu, lakini mimi nikwambie tu, ikitokea tukaomba ushauri, ujue katika watu watachochea usistaafu, na sisi tutashiriki hiyo dhambi. Lakini tunakuombea kwa sababu kama wanavyosema lazima kuwe na watu ambao wanaweza kutusaidia na wengine kujifunza na kujipima. Lakini tukupongeze sana kwa kazi kubwa inayofanywa na TANROADS kwenye nchi yetu, ni ya kupigiwa mfano. Tunaona hata imezaliwa sasa TARURA, lakini tunajua huyu ni mtoto wa TANROADS. Na hata ukitizama timu zenyewe bado zina sura sura ya TANROADS, na naona TANROADS ndio reference ya hivi. Lakini tunashukuru sana jamani, asanteni sana.
Kwanza nimshukuru sana engineer wa CEO wa TANROADS kwa kuja hapa katika eneo letu la Kigongo, lakini sambamba na hapo kuja kutamka jina halisi ya daraja hili. Na kimsingi sisi kama watu wa Misungwi tunayo furaha sana kwamba ni lazima kuenzi kazi kubwa ambayo imeendelea kufanyika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ndio uzalendo.
Na ndio maana tuliona hata katika eneo la Stiegler's Gorge alibadilisha ikawa ni Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba wananchi wetu wamefurahia sana hii kauli ya leo, lakini sambamba na kuitwa jina la JPM, wanayo furaha sana wananchi wa Misungwi. Yanaamini sasa kwamba kwanza imekuwa chachu ya maendeleo, lakini pamoja sambamba na hapo ni kuenzi juhudi ambazo serikali ya awamu ya tano inafanya ikiongozwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Ni kitu cha kujivunia sana kwetu sisi.
Tusikie manufaa ya kiuchumi kukamilika kwa daraja hili tofauti.
Daraja hili likikamilika, kwanza litafungua njia kuu nyingi za kiuchumi kwenda maeneo ya mikoa mingine iliyoko Geita, iliyoko Kagera, lakini kuvuka katika nchi zilizoko ukanda wa maziwa makuu, Uganda, Rwanda, Burundi, Uganda, lakini pamoja na maeneo mengine ya Kongo. Hii ni ndio njia rahisi na ni fupi zaidi kuliko njia zingine. Kwa naamini ya kwamba sasa kukamilika kwa daraja hili litafungua njia kuu za kiuchumi, na bandari ya feri ikishakamilika, mizigo yote itakayotolewa feri itakayopitia kwenye daraja hii itakuwa ni mingi na hakuna ucheleweshaji ambao utakuwa unaonekana katika maeneo hii. Lakini sambamba na hapo, ujenzi wakati unaendelea, kuna Watanzania wenzetu sasa hivi zaidi ya 350 wapo hapo wanafanya kazi, wanajikimu kwa ajili ya maisha yao, uchumi wao unainuka. Kwa hiyo tunasema mradi huu ni wa manufaa na ni hakika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Rai yangu kwa wananchi sasa, najua akina mama ntilie, akina baba ntilie wafungue biashara zao ndogo ndogo. Kwa sasa wapo lakini hawatoshi. Na nilikuwa naongea na engineer wa TANROADS kwamba baada ya muda mfupi kutakuwa na ajira nyingi zaidi kuliko hizi 350 zilizoko kwa sasa. Zitadouble zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo niwataka niwaambia wachangamkie fursa za kiuchumi zilizoko maeneo yetu. Mwenye kupika apike, mwenye kufanya chochote afanye, ili mradi aingize fedha. Hii fedha ibaki hapa hapa Misungwi ili kwa ajili ya kuwanufaisha wana Misungwi wenzetu.
Kwa jina naitwa Samson William, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Idetemya. Tumepokea kwa furaha kubwa sana kuitwa daraja hili kuitwa jina John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu kwa kazi nzuri anazozifanya yeye mwenyewe, kwa kweli tumeipokea kwa furaha kubwa sana. Kwa kumwenzi kwa ajili ya daraja hili tumepokea kwa furaha kubwa sana.
Kwa jina naitwa Elias Samike, mkazi wa Kigongo Feri. Tunashukuru kwa hilo jina kwa kupitia huu mradi sasa wa hili daraja, jina zuri ambao tayari na mwenzi rais wetu John Pombe Magufuli.
BMG PamojaDaima.